Kwa hiyo lengo letu lilikuwa kwamba wasikate tamaa. Lengo uchaguzi ule haubadili rais, haubadili mbunge, haubadili diwani. Lakini kwa nini wametumia dhuluma kubwa namna hiyo? Ili wananchi wakate tamaa, wasishiriki uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kuwaeleza wananchi, washiriki walioshirika, tujipange kwenye uchaguzi mkuu, tupate wagombea udiwani, wagombea ubunge, wagombea urais. Tushiriki kikamilifu uchaguzi wa 2020. Tumeanza Pangani na ninashukuru sana ndugu zangu, mkienda vijijini watu wamechoka na CCM kweli kweli. Tulikwenda kijiji kata ya Kipumbwe wilaya ya Pangani, hauamini mapokezi tuliyopata na watu walivyochoka. Pangani hatukupata matatizo, lakini tulipoingia wilaya ya pili tu ya Mkinga tayari tunazuiwa barabarani tusiendelee na ziara. Bahati tukaweza kuzungumza, tukaendelea na ziara. Lakini baada ya Mkinga tukaenda Tanga, Tanga nako tukazuiwa, ikabidi tutumie busara za ziada, tukaweza kuendelea na ziara. Tukaenda Muheza, Muheza tunafuatiliwa, tunaambiwa mikutano ya ndani, tufanye mikutano ya ndani, na tulikuwa tuna ufunguzi wa matawi. Tunaenda kwenye mkutano wa ndani, kuna mahala ambapo nyumba zimezunguka, tunafanya kikao cha ndani. Bwana yule akasema hapa sio ndani, msifanye hapa kikao, sio ndani. Ikabidi tukajibane ndani ya nyumba ya mwanachama wetu, lakini bado wanatufuata, polisi wanatufuata mpaka tumerudi Muheza. Wenyeji wetu wamesema mfanya kazi kubwa, karibuni chakula. Tunakwenda kwenye chakula, polisi wanakuja, wanamuuliza mlinzi wa unakwenda wapi? Nasema tunakwenda kula. Kwa nini mnakwenda kula? Akasema mbona unaniuliza swali la kipumbavu? Unaleta mpumbavu, anataka kumkamata sasa. Sasa mimi nakwambia tunakwenda kula, halafu unaniuliza kwa nini mnakwenda kula? Swali gani hilo? Ikawa shughuli pevu kidogo hapo, lakini tukaweza kumaliza Muheza. Tukaenda Korogwe, tumekwenda Lushoto, kote tunapata matatizo. Korogwe, mwenyekiti wetu wa Korogwe vijijini, baada ya kwamba sisi tumeondoka, yeye akakamatwa, akasema OCD anamwambia, kwa nini mmefungua matawi? Unasababisha mimi nitukanwe na DC, nimedhalilishwa, kwa hiyo na mimi nitakudhalilisha na kuweka ndani. Kawekwa ndani mwenyekiti wetu wa Korogwe vijijini.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.